Sakata na tetesi kubwa linaloikumba timu ya Young Africans kwa sasa hivi ni lile swala la kukutwa kwa mabomba ya sindano na kukadiriwa kwamba huenda timu ya Young Africans ilikuwa ikitumia njia mbadala za kuongeza wachezaji wao nguvu pale wanapokuwa dimbani. Swala hili sio kwa Young Africans tu, ukitazama lishawahi kutokea kwa timu mbalimbali, hasa ukitazama duniani zaidi timu nyingi sana na baadhi ya wachezaji wamekumbwa na sakata hili, akiwemo mchezaji Paul Pogba ambaye pia tuliweza kushuhudia jinsi ambavyo kesi yake iliweza kwenda mpaka kufikia kufungiwa kujihusisha masuala mazima ya michezo na burudani. Though kwa hapa nyumbani Tanzania sasa hivi Young Africans imekuwa kwenye kasumba hii kubwa kiasi kwamba tumeona masahara pamoja na matani baina ya mashabiki pande zote mbili, Simba na Yanga, wakiwa wanachokozana katika namna moja ama namna nyingine kwenye majukwaa ya kimitandao ya kijamii. Sasa msemaji kutokea timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Bin Ali ameweza naye kulizungumzia swala hili na kulijadili kwa ukaribu zaidi, kuelezea kwamba timu ya majirani wamekuwa wakitumia namna za tofauti, njia za kujibusti kidogo nguvu kwa misuli. Kama unavyomjua Ahmed Ali huaga ana utani mwingi sana kwenye masuala mazima ya kuchochea ama kuchangamsha game la soka la hapa nyumbani Tanzania. Kwa umbali zaidi, mashabiki ndio ambao huwa wamelidiskasi kwa umakini na ukaribu mno. Ukipita katika page za mitandao ya kijamii kule Facebook, Instagram pamoja na Twitter, utaona namna ambavyo mizozano pamoja na majadiliano yaliyokuwepo baina ya mashabiki. Kuna mashabiki ambao kwa upande wao wamelizungumza swala hili kwa upande positive, wakidai kwamba huenda ni kashfa pamoja na fitna ambazo timu ya Young Africans inatengenezewa. Of course ukiangalia Yanga ilikuwa ikifanya vizuri mno, badala tu ya kupoteza hii michezo miwili kwa mfululizo, kitu ambacho kilipelekea mpaka mashabiki kuweza kuumizwa mno na uongozi kwa ujumla ukaamua kuweza kuvunja mikataba na aliyekuwa kocha wa timu hiyo Miguel Gamondi. Na kwa kipindi hiki tunajua Yanga inapitia wakati mgumu mno na wakati mchungu kwa pande za mashabiki pamoja na uongozi na jopo zima la wawekezaji wa klabuni hapo. Sasa kutokana na namna hii tunajua katika fitna ndogo ndogo za michezo lakini pia hata kibiashara lazima kutakuwa kuna zile ndogo ndogo ambazo zinapitishwa ili kuhakikisha kwamba timu ya Yanga inadondoshwa chini. Sasa yote haya tunayazungumza kama ni nadharia tu, hayana uhakika zaidi. Labda tutarajie uongozi wa Young Africans pamoja na wahusika watazungumza nini katika swala hili. Mimi nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia mwenzetu, basi gusa maandishi mekundu hapa chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mdau wa kwanza ambaye hutopitwa na taarifa zote za habari na burudani kila siku. Mimi niseme tu have a good time till the next time. Umetisha.